Mapungufu hutafuta mapungufu ili apate nguvu, lakini pia kuzimu hutuma udhaifu. Hebu tusome katika kitabu cha Waamuzi. Waamuzi 16 tafadhali, muda wetu hautoshi, tutasoma kwa uchache. Nafikiri tukiwa pale, tutakapokaa hapo tutaelewa zaidi. Waamuzi sura 16 mstari wa 3. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Delila akamwambia Samson, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Naomba unielewe, twende wote pamoja. Haleluya. Mstari ule wa 6 anasema, Delila akamwambia Samson, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama mwanadamu wenzangu. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka, naye akamfunga nazo. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea. Basi akamwambia Samson, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatwavyo ukiguswa na moto. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana. Delila akamwambia Samsoni, tazama, umenidhihaki na kuniambia uongo. Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Basi Delila akatoa kamba mpya akamfunga nazo, akamwambia, Wafilisti wanakujia Samson. Na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani, naye akazikata akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi. Delila akamwambia Samson, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo. Niambie sasa, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, ukivifuma hivi vishungi 7 vya nywele zangu, vya nywele za kichwa changu katika mtande wa nguo. Basi akazifunga kwa msumari, akamwambia Samson, Wafilisti wanakuja. Naye akaamka usingizini, akaung'oa ule msumari na ule mtande. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi 3, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi roho yake, ikadhihakika hata kufa. Ndipo akamwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Filisti akisema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Filisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake.
Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua. Nguvu zake zikamtoka. Kisha wakasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza, lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu linatuambia habari ya Samsoni, mnadhiri wa Mungu, ambaye Bwana alimuinua katika taifa la Israeli kuwa mwamuzi wa kutetea taifa la Israeli. Na Samsoni alikuwa mnadhiri wa Mungu toka tumboni mwa mama yake. Samsoni alikuwa hagusi kileo chochote. Samsoni alikuwa hanyoi nywele. Samsoni alikuwa hagusi maiti, maana alikuwa ni Mnazareti. Unaposema Mnazareti, una maana ni mtu mnadhiri wa Mungu aliyechukua karama maalum. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ilikuwa ni siri ya Samson. Na Samson aliishi maisha ya namna hiyo. Lakini Samson alikuwa na udhaifu. Alikuwa ni mdhaifu. Alipenda wanawake. Na badala ya kukaa akaishi na kuweza kuoa katika taifa la Israeli, kama tunavyosema, wewe mtu uliokoka lazima ukaoe kwa watu waliookoka. Usije ukaoa kwa watu wa dunia, maana unaleta madhabahu mbili ndani ya nyumba yako. Matokeo yake itakuwa ni vurugu. Haleluya. Madhabahu mbili haziwezi kukaa pamoja. Madhabahu ya nuru na madhabahu ya giza haziwezi kukaa pamoja. Madhaifu kazi yake hutafuta udhaifu ili yatiwe nguvu. Samsoni hakwenda kuoa ndani ya Israeli, akaenda kuoa kwa Wafilisti. Madhaifu yake yakamwona Delila, msichana mrembo, anapendeza. Yale madhaifu yake yakatafuta udhaifu. Haleluya. Samsoni akamwoa Delila, wakaishi naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuliona pia kuzimu nayo hutuma ajenti wake, ajenti ambaye atakuja kutia nguvu madhaifu ya mwanadamu. Tunaona hata Yesu alipokuwa amefunga, alikuwa na njaa, alihitaji kula chakula. Kuzimu ikamtuma Ibilisi aje amwambie Yesu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mikate. Anazungumzia mkate kwa sababu Yesu ana madhaifu, ana njaa, anahitaji chakula. Anazungumzia mkate. Madhaifu yanamtuma Ibilisi aje aingie sehemu ya udhaifu aliokuwa nao Yesu wa njaa ili kuyatia nguvu. Lakini Yesu akashtuka, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Akaslash, akapinga, akaondolea mbali, akajua ujanja wa Ibilisi ambaye anatafuta kuangamiza, anataka kuja kutia nguvu ili vile vifungo ambavyo Yesu yuko katika mafungo aweze kukatisha mafungo yake. Najua sasa tuko katika mafungo. Haleluya. Harufu ya pilau itakuwa tamu mara mbili zaidi ili ukatishe mafungo yako. Alafu kuna ule mchele wa Mbeya ule ukipita ndo naanza kusikia kwa nguvu sasa hivi. Kwa sababu kuzimu kunajua una njaa, kutatuma mtu ili ukatishe kifungo chako. Kuzimu ikamtuma Delila aje kwa Samson. Samsoni naye udhaifu wake ukampenda Delila kwa urembo wake. Kwa hiyo mambo mawili akafanya kazi wakati huo huo. Bwana aturumie sana. Bwana aturumie sana. Samsoni hajui wakuu wa Wafilisti wamemwahidia mapesa kibao huyo Delila.
ambaye unayekuja kumchukua kuwa mke wako ni agenti, ametumwa na kuzimu na ana pesa ziko ndani yake, ameshaahidiwa. Bwana atuhurumie sana. Yaani Delila kila anapofanya action tayari ameshaandaa maagenti wa kuzimu wa kummaliza Samson. Wako kwenye chumba cha ndani wanasubiria tu, on their marks, wanasubiri, get ready, go, wakammalize. Sasa huko anapiga saini, jamani, tayari nishamfunga vile alivyosema, kamba ambayo haijawahi kutumika tayari nishamfunga. Sasa wakati huo Samson amelala, Delila sasa anamwamsha, Wafilisti wanakuja, wanakuja. Sasa anafikiri kwamba hataweza, ila anaamka anakuta amefungwa na kamba mpya. Ndio hivi kujitoa namna hii, tayari kamba zinakatika kirahisi rahisi. Wafilisti kuona hivyo, ao mitini. Delila anarudi tena, anamwambia, mbona umenidanganya? Unasema eti kamba mpya ndio itakufanyia itakuua nguvu zako. Sasa haya yote Samson angekuwa ashajua huyu mwanamke ana njama za kuniua, ananifunga kamba ili waje kuniua. Kila nikishtuka usingizini nimefungwa. Lakini bado Samson akirudi akiangalia kasura ka Delila anasema, nitavumilia hivyo hivyo, nitavumilia hivyo hivyo. Madhaifu yanamwangamiza Samson. Bado tu hayo yote yanatokea. Samson, yani Samson, huyu mama anataka kukuua huyu. Samson haelewi. Laiti angemuomba Mungu, ambia Mungu, niondolee udhaifu huu, niondolee udhaifu huu. Samson anawindwa, lakini Samson hasikii wala haambiwi kwa sababu ya udhaifu wake. Wafilisti wameshakuja karibu mara tatu. Ujanja aliotumia unatosha kabisa kujua nia mbaya ya huyu mwanamke. Unatosha kabisa kuweza kujua huyu mwanamke ametumwa, ni agent wa kuzimu kuja kumaliza nguvu nilio nayo. Mungu anapoachilia nguvu ndani yako, madhaifu nayo yanakuja ili kuua hiyo nguvu. Haleluya. Wapendwa, tuwe wajanja. Madhaifu yaliyoko ndani yetu tunahitaji wakati wote kumwomba Mungu aondoe madhaifu ili nguvu ya Mungu iendelee kudumu. Haleluya. Tunaona mara ya mwisho Samsoni anaamua kabisa, maana Delila alifika mahali. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Neno la Mungu linasema mwanamke akamwambia, mstari wa 15, akamwambia mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhihakika hata kufa. Wanawake wanajua kubembeleza bwana. Samson alivyosikia mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako hauko pamoja nami? Samson ikawa shida kwake. Akaona sasa huyu mwanamke ataondoka. Akaghadhibika. Kumbe ni nguvu ya kuzimu iliyotumwa kuja kuharibu nguvu ya Mungu iliyoko ndani yake. Na inaangalia kwenye udhaifu wa Samson pale pale, inaingilia pale pale. Samsoni akatoa siri, mimi ni mnadhiri wa Mungu, ukikata nywele zangu kwa wembe, ukanyoa nywele zangu zote, ndipo nguvu zitanishia.
Biblia inasema Samsoni, Delila akamweka kwenye miguu yake, kambembeleza, kalala usingizi mzito. Ita watu, kata nywele, kata nywele, kata nywele. Samsoni kabembelezwa, anasinzia, anakoroma, nguvu ya Mungu inaondoka. Bwana atuhurumie sana. Bwana atuhurumie sana. Samsoni anaamka namna anaambiwa Wafilisti wanakuja, fanya hivi, fanya makareti nini, hamna kitu. Piga piga piga, hamna kitu. Kila akipita mkono uji uji tu. Nguvu wapi? Hamna. Wakamkamata, toboa macho, weka gerezani. Nguvu ya Mungu imeisha. Kwa sababu gani? Kuzimu imetuma agent. Na udhaifu wa Samsoni umetafuta mahali penye udhaifu. Ile sasa udhaifu umetiwa nguvu, umepata nguvu, na ile nguvu ya Mungu imeisha ndani ya Samsoni. Samsoni wanamkamata, Samsoni wanamtoboa macho, Samsoni wanampeleka gerezani. Haleluya. Haleluya. Lakini katika andiko hili kuna fundisho kwamba Mungu wetu hashindwi na mtu. Unapomlilia ukamwambia Bwana nisaidie, nimeshindwa hapa lakini nahitaji unirehemu, nisaidie. Haleluya. Haleluya. Wapendwa, mlilie Mungu wakati wote. Tafuta uso wa Mungu. Mtafuteni Bwana na nguvu zake. Haleluya. Samsoni yuko gerezani. Ikatokea sasa Wafilisti wamefanya sherehe kubwa. Sherehe kubwa. Samsoni nywele zimeanza kuotaota, zimeanza kurudi rudi. Kwa maana nyingine, Samsoni anajutia yale mambo, anajutia alivyojiachilia kwa Delila. Ishara zote zimeishaonyesha kwamba hapa kuna kuzimu imetuma mtu, kuzimu inatenda kazi. Umechukua kamba, haya, umejaribu kufanya triki kwamba ukinifungwa kwa kamba mpya ambazo hazijatumika nguvu zitaisha. Anaona kabisa Wafilisti wanakuja kumkamata, lakini hajitambui, haoni ishara hizi. Zile ishara zingeweza kumwezesha Samson akajiondoa katika shida ile. Haleluya, haleluya. Akagundua kabisa nyuma ya huyu mwanamke kuna nguvu za kuzimu, kuna agent wa kuzimu anatenda kazi ndani yake. Wapendwa, Samson alipofungwa, Wafilisti siku moja wakaamua kufanya sherehe. Samsoni akaona sasa sina la kufanya, nimlilie Mungu. Akasema, Mungu nisaidie, nipe nguvu tu kidogo ili niweze kutenda hili. Na wao walipoandaa sherehe, wakamleta Samsoni katika lile jumba, katika ule ukumbi. Wakasema, yule aliyeangamiza Wafilisti, aliyeua ndugu zetu, sasa na aje, tumeshamuweza, ngoja aje sasa na atuchezee, atufurahishe. Samsoni akaletwa kwenye ule ukumbi, acheze kwenye ule ukumbi. Wamejaa wakuu wote wa Wafilisti wako mle, watu maelfu. Biblia inasema juu ya dari waliokuwa wamekaa upstairs walikuwa kama watu elfu na zaidi. Wanataja idadi yake hapa kwa kuokoa muda. Na ikawa sasa walipokuwa wameingia pale, Samson akaendea nguzo mbili. Kwa mfano hizi nguzo ziwe karibu hapa, kama hizi ndio nguzo. Samson akaendea hizi nguzo, akamwambia yule kijana aliyokuwa anamchunga, maana Samson ni kipofu, kila mahali anaenda ameshikwa mkono. Akamwambia, nipeleke kati ya nguzo ili niwe stable kusimama. Kumbe alikuwa anatumia ujanja. Samsoni akasimama kati ya nguzo mbili namna hii, akamwomba Mungu, Akasema, Mungu nirudishie nguvu niwaonyeshe hawa na nife basi pamoja nao. Samsoni akasukuma zile nguzo kubwa, na alikuwa manguzo makubwa kweli, nguzo zilizobeba nyumba za ghorofa. Akasukuma, akasukuma. Mungu akaachilia nguvu ndani yake, wakashtukia lile jengo linaanza kubomoka, linabomoka, linabomoka, mwishowe likabomoka lote. Wafilisti na wakuu wake wote wakafa. Biblia inasema siku hiyo walikufa watu wengi zaidi kuliko watu ambao walikuwa wameshawahi ua huko nyuma. Haleluya! Kumbuka Samson ameua watu mabiwi kwa mabiwi kwa taya la punda. Ameua watu, amechoma mashamba kwa mienge, ameua watu wengi. Lakini siku hiyo ukihesabu watu waliokuwa wamekufa kabla ya tukio hilo, siku hiyo walikufa wengi na wakuu wote wa Wafilisti wakafa siku hiyo. Haleluya! Wapendwa, Mungu wetu ni mwenye upendo. Mungu wetu ni mwenye kusamehe. Mungu ni mwenye kurehemu. Tafuta rehema ya Mungu kila wakati wapendwa. Haleluya. Usikubali nguvu ya Mungu iondoke ndani yako. Usikubali nguvu ya Mungu iishe ndani yako. Dumu katika hiyo nguvu, kwa sababu unapotafuta nguvu ya Mungu, yako madhaifu na mapungufu ndani yako yanatafuta kuua nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Hebu tusimame. Wapendwa, madhaifu hutafuta madhaifu, lakini kuzimu hutuma agent ili aje kulisha madhaifu yako, ili aje kulisha. Mimi nakumbuka wakati tuko kazini, yani ikija Jumatatu mko ofisini Jumatatu, yani mtu anahadisia, bwana weekend hii nilijirusha bwana, nilijirusha sana, nimepiga bia na nini na nini, yani hapa nimechoka ile mbaya. Anaona kama kitu cha fahari, yani anapendezesha kitu kibaya ili watu wengine waone, jamaa weekend iliyopita alijirusha, na mimi weekend inayokuja na mimi lazima nijirushe. Anaona kama kujirusha ni jambo zuri. Kuzimu hutuma agent kupendezesha, kufurahisha udhaifu uonekane wa maana. Yaani unakuta mtu anavuta sigara, anakaa kabisa hivi, napiga rostoko, arosto. Yaani anakaa na madaa ili watu waone kwamba yani ule jamaa ameula, yani kama hivi yuko majuu sana yani. Kuzimu inatuma agent ili yani kupendezesha, aonekane madhaifu yapate nguvu na aonekana ndio, yani mtu aonekane yuko up to date. Bwana atuhurumie sana. Bwana atuhurumie sana. Hebu inamisha kichwa chako mahali ulipo, mwambie Bwana, naomba unisaidie. Kila nguvu za giza zinazotuma maagenti ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Na kila udhaifu ndani yangu unaotafuta udhaifu ili utie nguvu, ninakataa na ninapinga katika jina la Yesu. Hebu jiombee mahali ulipo.